Wewe ndio upo karibu na mke wangu, si ndio?
Hapana.
Hii saa ya kwako.
Sifahamu.
Moyo wangu unahisi wewe ndio mhusika mkuu wa hili jambo. Na hata juzi nilikushuhudia ukiwa na mke wangu. Sasa nikifanya uchunguzi nikija kujua upo karibu na mke wangu, jamii itakuja kunihukumu. Nitakachokuja kukufanya utakuja kujutia. Kuwa makini. Mama, mimi nimeitikia wito wako.
Ndiyo, nimekuita mwanangu. Eti hivi kuna nini kinachoendelea kati yawe na mke wako?
Hamna kitu chochote mama.
Na ile saa na kanga ulizikuta wapi?
Mama, nimevikuta shambani kwangu na nimekuta kanga imetandikwa, juu ya kanga nimekuta saa. Inaonyesha dhahiri shahiri kitu kwa kinaendelea pale. Afu mama, yule ni mke wangu mimi. Inaumiza.
Sasa kwa nini usiniambie mpaka waje kuniambia tu tofauti? Ulikuwa una maana ipi? Kabogo mwanangu, kila mficha maradhi kilio kinamuumbua.
Mama, mimi sikuwa na umuhimu wa kukuambia hili kwa sababu sisi kwetu hili ni kama matusi. Mama, nimeamua kulisimamia mimi na hili jambo napambana nalo mimi. Sio, unanielewa mama? Napambana nalo mimi. Nataka kujua ukweli, ile saa ni ya nani?
Sawa, mimi nalijua hilo, lakini nakufahamu wewe, usije ukafanya jambo baya. Sijui unanielewa? Kabogo, kila mchuma janga ula na wakwao. Sasa wewe nenda kachume hilo janga, tuje kula wote humo ndani.
Mama, nahitaji ukweli tu na si vinginevyo.
Sawa, kujua kweli ni haki yako. Mimi ninachoshangaa, kwa nini ukae nalo kwenye kifua chako? Usiniambie muda wote huo.
Mama, mimi niko ndani.
Kabogo. Kabogo.
Odeta, kila kitu kinachozungumzwa huwa kipo au kinakuja. Kitu hiki ambacho kinazungumzwa na mume wako ni kweli au anakusingizia?
Baba, kuhusu kanga ni yangu, ila kuhusu saa mimi sijui chochote. Na kama amekasirika kwa sababu ya kijana yule aliyeniona naye kule chini, mimi sina mahusiano naye.
Odeta, kama huna mahusiano naye, kwa nini anakufuatilia? Alafu yule mumeo sio mpumbavu, ana akili timamu tu. Ukiona anafuatilia kitu, maana yake anakipeleleza iko. Mimi nataka uniambie ukweli ili nipate kukusaidia. Huyu mwanaume bado upo naye au mmeachana?
Babangu, kiukweli ni amekasirika. Mimi yule kijana sina mahusiano naye kabisa. Nilikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma kabisa, na nilishamwambia mimi nina ndoa yangu.
Odeta, mimi nikwambie kitu kimoja. Hii ni ndoa. Kwa hiyo usiharibu ndoa yako kwa kitu cha kipumbavu tu. Bora mtu umwambie ukweli, tujue hata sisi jinsi gani vya kufanya msaada ili ndoa isiharibike.
Baba, mimi nimekuelewa. Nakuomba ukae naye, kwa sababu muda wote ndani ni amekasirika, haongei, yaani mpaka ananitisha. Naogopa asije akaniua au akanipiga au akanifanyia kitu kibaya. Nakuomba uongee naye.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamwita, nitazungumza naye. Basi jibu litatokea mimi nitakupa. Kuwa makini na ndoa yako. Unaweza ukaharibu ndoa bila sababu yoyote. Sawa Odeta?
Sawa. Kiukweli hata sijui cha kufanya.
Kinachoendelea ni nini mpaka sasa hivi ndugu yangu?
Mpaka saizi mke wangu hajaniambia ukweli wote. Ila kuna kitu nakihisi.
Kitu gani?
Kwa sababu juzi ninavyotoka shambani nilimkuta mke wangu kuna mtu kasimama naye barabarani. Ghafla alivyoniona wakakimbia.
Sasa wewe mwanamke kusimama na mwanaume ndo anakuwa mshikaji wake au? Wewe ukisimama na mwanamke utakuwa ni mchumba wako wewe?
Blaza, mke wangu mimi kasimama na mtu barabarani. Si umeelewa? Alafu kitu kingine, yule jamaa sio kwamba mgeni hapa kijijini, ni mwenyeji kabisa. Kila njia hapa kijijini anaijua. Alivyoniona wakakimbia.
Pia mimi nafikiri kwamba unaweza kukuta walisimama, mwanaume akawa anauliza njia labda ya kwenda sehemu. Wewe ulishamuhisi vibaya mkeo. Sasa unapomkuta yuko na mwanaume mwingine atabaki na amani hapo? Si lazima ataondoka. Sikize nikwambie rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu sana tena. Ila kwa hilo unazingua. Kuwa mstaarabu, kaa naye chini. Muulize, yule ni mwanamke atashindaje kukwambia? Sema tu wewe unatumia hasira. Na ndio unapokosea hapo.
Brother, yule ni mke wangu mimi. Na lazima aniambie ukweli. Kwa njia yoyote lazima ataniambia ukweli.
Atakwambia, lakini ukikaa naye kistaarabu na sio hivyo unavyofanya.
Tuendelee na kazi.
Na sio kwa hasira unazoenda nazo hizo.
Za saizi.
Salama.
Mambo. Karibu.
Umemwona yule mwanamke? Huyo alopita. Anamchanganya sana Kabogo yule mwanamke.
Kivipi?
Yule mwanamke inaonekana na mwanamume mwingine. Alafu Kabogo kaligundua hilo.
Ndio maana galo tena golo kumgunda ili swali limezi lililipa agana mpango kwa kukatila.
Mapenzi haya.
Aise.
Kama kweli umepita shambani kwake umekuta kuna majani kama unavyosema, alo kweli jamangu amevurugwa sana.
Lakini mimi nahisi atakuwa anatoka na yule Nyamiti.
Kweli. Mimi mwenyewe nahisi hivyo hivyo, alishikuwaga na mahusiano na Nyamiti yule mwanamke.
Japo wanawake hapa wanatongoza kila leo. Unaweza kukuta hao wa zamani ashawaacha, yule wa zamani ameshamwacha kitambo. Sasa hivi yupo na mwingine kabisa, ni tofauti tofauti na wale wa zamani.
Nyamiti yule yule naye mvamia atakuwa sio yeye be.
Hiyo dogo wa bondeni yule.
We.
Mapenzi ya changamoto sana.
Ila haya mambo haya.
Mnaweza mkacheka mkaona kama mazuri. Mnabidi mwage mnajifunza kwa wakubwa hawa.
Ila nawaza akija kugundua Kabogo hilo swala na alivyo mkorofi. Ah, huyo Nyamiti ameisha. Aish.
Unajua haya mambo tunacheka kama masiara hivi. Lakini sio masiara, ni Kabogo ameumia. Kabogo mimi namjua mchapakazi. Umeelewa? Mpaka unaniambia hivi kwamba kuna majani yameoteana oteana.
Yaani
Sio padogo.
Mapenzi ya changamoto sana.
Ila haya mambo haya.
Mnaweza mkacheka mkaona kama mazuri. Mnabidi mwage mnajifunza kwa wakubwa hawa.
Ila nawaza akija kugundua Kabogo hilo swala na alivyo mkorofi. Ah, huyo Nyamiti ameisha. Aish.
Hasira yake hehe atayapandisha sasa hapo. Kama namuona vile.
Hapa mtaani hapata kalika kabisa. Hapata kalika hapa mtaani mimi naambia.
Mwanaume atakayegundulika anatembea na yule mwanamke. Ah, la kwake limemkuta baya.
Ndugu yangu Kabogo, mimi wewe ni swaiba wangu, lakini kuna majambo mengi yanazungumzwa, hujawahi kunitaka ushauri wala kuniuliza. Lakini nilikutana na familia ya mkeo ikaniambia nizungumze na wewe. Mkeo analalamika unamnyanyasa sana sana. Sijui unanielewa mzee mwenzangu?
Mzee wangu, labda mimi nikuulize swali. Wewe uko shambani unalima. Wakati unalima ghafla unakutana na kanga ya mkeo. Lakini pembeni yake unakutana na saa ya mwanaume. Alafu ukikompea vile vitu viwili unaona kabisa hawa ni watu ambao walitoka kufanya tendo la ndoa. Sio, unanielewa mzee wangu? Sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo mzee.
Hii ni tatizo kidogo.
Inaumiza.
Sasa kama mwanaume, na hili jambo linaonekana na lina muda mrefu kidogo, kwa hiyo lazima ujue jinsi gani utalimaliza hili swala. Kulikoni kukaa unamchukia mkeo, amuli chakula kizuri, inawezekana hata mapenzi ndani yakapungua.
Mzee, kwanza samahani mzee. Hivi mzee, yaani unachokiongea unakielewa kwanza? Eh? Yaani uchungu wa mke unauchukuliaje? Mimi yule ni mke wangu mzee. Sijui unanielewa? Nimetoa kila kitu. Sijui unanielewa mzee wangu? Nachotaka kutoka kwake aniambie ukweli. Ile saa ni ya nani? Mwanaume wake ya zamani au ana mtu mwingine mpya? Asiponiambia ukweli, ili jambo haliwezi kuisha mzee. Yule mimi ni mke wangu mimi. Uchungu wake naujua mimi mzee na sio nyinyi.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimekuelewa vizuri tu. Lakini hivyo kama unaamua hasa utumie jazba, unadhani utalitengeneza hili jambo? Na litakwishaje sasa? Lazima kuna kipande ukubali au uchunguze vizuri mradi hili jambo lishe.
Nilichokiamua na ndio ninachotaka kiteteke. Sijui umeelewa mzee wangu?
Basi Sawa, mimi sina namna ya kuzungumza tena. Mimi naomba ruksa bwana.
Sawa mzee, safari njema.
Sawa.
Sawa.
Nyamiti, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Hizi taarifa zinazoendelea huku mtaani zitakugharimu. Kwa nini unatoka na mke wa Kabogo ndugu yangu?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hivyo vitu vingine wananiongopea. Mimi sihusiki katika hilo. Sitoki na mke wa Kabogo wala kuhusu familia yake yani. Si unanielewa?
Sikiza nikwambie ndugu yangu, hata ungekuwa wewe usingekubali. Yaani kwenye shamba lako unakuta kanga ya mwanamke na saa ya mwanaume. Hivi ile saa sio yako kweli? Na hiyo kuna kipindi nilikuwa nakuonaona sana ile saa.
Saa mimi nilikuwa navaa zamani, sasa hivi sivai saa. Si unanielewa? Wewe mwenyewe ukiangalia mikono yangu hii haina saa. Zamani ndo nilikuwa navaa saa. Na kuhusu familia ya Kabogo na mkewe, mimi sihusiki.
Nadhani wewe Kabogo mjui vizuri. Huu mtaa wote anamjua Kabogo. Na Kabogo akiamua jambo lake lazima alifanyikishe. Haiwezekani Kabogo anakutafuta tu wewe, au anakutafuta. Kwani Kabogo hana kazi za kufanya? Kama unatoka na mke wa Kabogo, tafuta wazee wenye busara zao, kaa chini waelezee mwanzo mpaka mwisho. Hii inaweza kukusaidia. Kabogo ni mtu mwenye roho mbaya sana. Kabogo ogopi hata serikali.